Tumefanikiwa kuua mamba wawili. Wa kwanza tulimuua katika kijiji cha Izindabo, kisiwa cha Kome, halmashauri ya Buchosa, aliyekuwa na futi 13. Wa pili tumemuua majira ya saa 6 usiku katika eneo au kijiji cha Kanyara, ambao mamba huyo akiwa na urefu wa futi 14. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini lingine, lengo la kuja kupiga kambi huku ni kwa ajili ya kutoa elimu.
Mimi nishukuru sana kwanza usikivu wa TAWA. Kijiji changu cha Kanyala kimekuwa na matukio ya mara kwa mara ya watu kuliona mamba hapa ziwani, lakini leo kwa mkia leo tarehe 29 30 tumefanikiwa kumchapa risasi tatu mamba ambaye alikuwa anasumbua wananchi wangu. Kazi ya Samia iendelee. Na nimeshukuru sana kwa wasikivu wa maskari TAWA. Wanapoagiza wanafika mara moja, lakini mambo mengi yanakuwepo, mara mamba wa watu, mara sijui wa namna gani. Hapana, mamba hawa ni wale wanaopata njaa na kutembea na kukamata watu. Kwani mamba wa mtu angeweza kuwa anakamata mtu na kumpeleka, sio kumla.
Na maaskari pamoja na wananchi ambao tumesaidiana nao katika eneo hili, tumefanikiwa kumuua mamba ambaye imesha kuwa sasa ni tatizo kwa sababu amekuwa akishambulia watu pamoja na mifugo. Sasa tunamshukuru sana Mungu kwamba jana tumefanikiwa kumpata na labda sasa tunaweza tukawa tumepunguza kwa kiasi fulani tatizo hili la wanyama hawa kushambulia watu wetu. Lakini cha msingi zaidi tunawashukuru TAWA, tunawashukuru maaskari kutoka TAWA kutoka huko walipo, kwa sababu mara ya kwanza tulipowapa taarifa kwamba kuna tatizo hili katika kijiji chetu, kusema kweli walionyesha ushirikiano mzuri sana, walifika kwa wakati na sasa tumesaidiana katika kumtafuta mnyama huyu mkali na hatimaye tumempata.